Bondia Hassan Mwakinyo amempa wiki 2 bondia Twaha Kassim Rubaha au Twaha Kiduku ili wafanye mazungumzo ya kuwepo kwa pambano lao. Mwakinyo ameandika hayo kupitia katika ukurasa wake wa Instagram akimtaka bondia huyo na timu yake wafanye mazungumzo katika wiki hizi mbili, kwani bondia huyo anataka kusaini mkataba mwingine. Sasa nakusomea hapo kwa kile ambacho amekiandika kupitia katika ukurasa wake wa Instagram. Bondia Hassan Mwakinyo ameweka picha akiwa katika boti, ameandika kwamba unapomtaja Champions unataja sura ya ngumi ya taifa kwa professional level, pia unamtaja bingwa wa WBO Africa. Sasa huwezi ita mtu mwenye heshima zote hizo asaini mkataba kama unaita njiwa waje kula mtama au kama unatoka usingizini hivi. Vitu vina protocol. Binafsi sijawahi kusaini mkataba kwa kuitwa kama njiwa. Ongea vizuri na matajiri zako, lakini na kwa pia likipita hilo ndilo pambano lako la mwisho kwenye ngumi. Kimsingi kwangu hakuna umuhimu wa hilo pambano, nafanya kwa mashabiki tu na napaswa kutetea ubingwa wangu wa WBO kwa mara nyingine. Hivyo kama ni maongezi, hakikisha timu yako yanafanyika hizi wiki mbili. Nikisha saini mkataba wa kutetea mkanda wangu, ndoto zako zitakuwa zimeishia hapo, na nikisikia unataja tena jina langu na kufunga. La mwisho, usongopee watu. Hujawahi kuwa mshikaji wangu. Nilikupa nafasi katika pambano langu la kwanza uwanja wa Taifa, Watanzania wakakujua hapo, na hiyo nilikupa ni sababu najua kuwa wewe ni kijana mwenzangu unatafuta riziki, lakini hatukuwa washikaji. Ameandika hivyo bondia Hassan Mwakinyo kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, na hiyo imefuatia mara baada ya bondia Twaha Kassim Rubaha au Twaha Kiduku kuweka clip akizungumza maneno hayo kwamba alishawahi kuwa mshikaji wake hapo awali kabla ya wawili hao mambo kwenda ndivyo sivyo. Sasa nini maoni yako kutokana na kile ambacho umekisikia? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.